Mubtilatu al-itikaf, yanayobatilisha au kutengua itikafu. Anasema yabtulu al-itikafu bima yali, itikafu hubatilika au yubtulu al-itikafa mima yali, yanayotengua itikafu ni haya yafuatayo. Kwa mtu akifanya alika itikafu atakuwa itikafu yake imetenguka, ni kwa haya yafuatayo. Moja, alkhuruju min almasjidi lighairi hajatin amdan, kutoka msikitini pasina kuwa na haja maalum kwa makusudi. Wa in qalla waqtu alkhuruji, hata kama wakati aliotoka atakuwa ni muda mchache, lakini kama ametoka pasina kuwa na haja iliyomlazimu kutoka, itikafu yake itakuwa imebatilika. Wa in qalla waqtu alkhuruji, hata kama wakati wa kutoka ni mchache kiasi gani, basi itakuwa imebatilika. Li hadithi ya Aisha radhiyallahu ta'ala anha warda qalat, anasema Bi Aisha na ripoti, wa kana la yadkhulu albayta illa lihaja, na alikuwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam haingii katika nyumba isipokuwa kwa haja. Idha kana mu'takifan, iwapo mtume amekaa itikafu, basi haja nyumbani bure bure, akija anakuja kwa haja maalum. Alhadith rawahu al-Bukhari. ولأن الخروج يفوت المكث في المعتكف. Anasema kwa sababu kule kutoka kunaondosha kule kukaa fil mu'takif, kwa yule ambaye amekaa itikafu. Wa ruknu litikafu, na hiyo ni nguzo ya itikafu. Kwa hivyo kutoka msikitini pasina haja yote ile kwa makusudi, basi kutaondosha itikafu yake, itakuwa imetenguka. Kauli ya Bi Aisha anasema Mtume sema la yadkhulu albaita illa lihaja, haingii nyumbani akatoka msikitini kwa itikafu yake isipokuwa kwa haja maalum. Idha kana mu'takifa, anapokuwa amekaa itikafu. Walianna alkhuruja ya, na kule kutoka yufawit almuktha, kunapelekea kuondoka kule kukaa fil mu'takifi, kwa yule ambaye amekaa itikafu. Wa huwa ruknu itikafu, na hiyo ni nguzo ya itikafu. Swala la pili ambalo linatengua itikafu ni aljimau, ni jimaa, ni aliyekaa itikafu kufanya tendo la halali la ndoa. Walau kana dhalika lailan, hata kama itakuwa hivyo ni usiku, au kana aljimau kharija almasjidi, au itakuwa tendo la ndoa limefanyika nje ya msikiti, bado atakuwa ametoka pasina haja ya lazima, na yeye hakutakiwa kufanya hivyo, na akifanya hivyo ndo kabisa imemfanya abatilishe itikafu yake. Liqaulihi taala, kwa tamko lake tukufu Allah aliposema, wala tubashiruhunna, wala msiwaingilie hao wake zenu, wa antum aakifuna fil masajidi, hali ya kwa nyinyi mmekaa itikafu katika msikiti. Msiwaendee wake zenu hali ya kuwa mmekaa itikafu katika msikiti. Al-Baqara aya nambari 187. Wa fi hukmihi, na katika hukumu hiyo hiyo ya aljimaa, alinzalu bishahwatin binul jimai kal istimna, ni kuteremsha au kushusha mbegu za uzazi kwa matamanio, kwa shahwa, pasina tendo la ndoa. Unawezekana yakatoka haya manii, lakini pasina tendo la ndoa, kwa njia ya matamanio. Wewe jambo ukalifikiri, ukaliletea fikra kupita kiasi, au ukafanya ile masturbation al-istimna. Istimna ni ile masturbation, ni kujitoa manii. Kwa njia yote kaifanya wewe, utumie sabuni au mfano wake, lakini ni istimna. Mubasharata zauja fi ghairi alfarji, na miongoni mwa njia ambazo zinapelekea manii kutoka kwa siku za sababu matamanio ni ile kumfangatia mke, lakini pasina katika eneo lile la tupu yake. Katika maeneo mengine ukamkumbatia, hali ikapelekea kutoa manii, basi tayari itikafu yako imebatilika. Inawezekana umekwenda nyumbani kwa haja, lakini akatokezea haya ukiwa huko, basi ushaibatilisha itikafu yako, hata kama itakuwa ni usiku. Namba tatu, dhahabul aqli, Kuondoka akili, yani mtu aliyekaa itikafu akili kaondoka. Fayufsidu litikafa, na hubatilisha itikafu, yaribu itikafu biljununi wasukri, kwa wenda wazimu na ulevi. Likhuruji almajnuni wasakrani an kaunihima min ahli alibada, kutoka kwa wale mwenda wazimu na wale wamelewa, kwamba wao sasa wamekuwa ile ibada haipo, itakuwa haipo tena, kwa sababu ili ibada ifanyike inahitaji akili ya mtu anayefanya ibada iwepo. Kwa hivyo akishakuwa akili yake haipo, huyu rufi alkalam, kwake yeye tena hakuna ibada kwake, hawezi kuandikiwa dhambi kwa sababu akili yake haipo. Kwa hiyo kitendo cha wewe kupata wazimu au ulevi ukiwa ndani ya itikafu, itikafu hiyo ishabatilika. Limadha? Likhuruji almajnuni wasakran an kaunihima min ahli alibada, kutoka kwa huyo mwendawazimu na huyo aliyekuwa amelewa kuwa kwao kwamba ni katika watu wa ibada. Hali hiyo imemtokezea, maanake ibada itakuwa imemfutu. Kwa na itikafu ni ibada, kwa itakuwa hana tuna itikafu kwa sababu ya kuingiwa na wazimu au kulewa. Na jambo la nne, alhaidhu wan nifas. Hedhi na nifasi ni katika vitu ambavyo vinavyotengua itikafu. Amekaa itikafu ikatokezea hali hii kwake, basi na hasa hili jambo kwa upande wa wanawake, liadami jawazi mukthi alhaidhi wa nifasa fi almasjidi, kwa sababu haijuzu mwanamke mwenye hedhi na nifasi kukaa msikitini. Kwa hiyo itabidi yeye lazima aondoke, na akiondoka itikafu yake itakuwa tayari ishabatilika. Na jambo la tano, aridda, kuritadi, kuacha Uislamu. Amekaa itikafu mtu akaritadi, limunafatiha alibada, kwa sababu ridda tayari inakuwa inapingana na ibada, inakuwa kinyume na ibada, kwa sababu kisha ritadi manake ibada kwa itakuwa isihi. Ili ibada isihi sharti lazima uwe Muislamu. Sasa usharitadi, kwa hivyo tena unakuwa huna kitu. Aridda, kuritadi, limunafatiha alibada, kwa sababu kuritadi kuna kwenda kinyume na kuabudu, yani ni kinyume na kuabudu. Kwa hiyo ibada inataka mtu alikuwa Muislamu. Uislamu ukiuacha manake huna ibada tena. Kwa hivyo tayari ridda imemuondoa mtu kwenye ibada. Liqaulihi ta'ala, kwa tamko lake mtukufu Allah aliposema, la in ashrakta, iwapo utashirikisha, la yahbatanna amaluka, matendo yako yote yataporomoka, kwa maana yatabatulika, hayana tena malipo. Kwa maana hiyo unachokifanya hakiko sahihi, kwa sababu ya nini hiyo? Ya shirki. Na ridda min anwa'i shirki, ni katika shirki. Umeshamshirikisha Mungu, umemkataa Mungu, na maana una Mungu mwingine sio kwa Allah. Kwa hiyo tayari ni shirki, kwa hivyo amali zako hazikubaliwi. Kwa hivyo ridda inakwenda inapingana na ibada. Ibada yako na ridda haviendani, ni vitu vile tofauti. Ukiritadi maana yake ibada huna. Ukitaka uone ibada, kaa sawa, rudi kwenye mstari, hapo utakubalika. Haya ni mambo matano ambayo mtu akiyafanya aliyeka itikafu, itakuwa itikafu yake imebatilika. Alkhuruj min almasjid ghairi haja amdan, kutoka msikitini pasina dharura yote kwa makusudi. La pili, aljimaa, mtu kufanya tendo la ndoa hali ya kuwa amekaa katika itikafu sawa sawa, umefanya tendo la ndoa mubashara, zaujia, umemwendea mkeo, au yamekutoka manii kwa njia ya shahawa, ima kujiteremsha mwenyewe kwa makusudi, kufanya masturbation, au hata kama hujafanya hivyo, ule kumkumbatia tu mke ukamvangatia pasina sehemu ile ya siri ya farj, basi manii akatoka, ishabatilika itikafu yako. Jambo la tatu, dhahabu al-aqli, kuondoka na akili, kwa sababu watu watatu rufi al-kalam katika hao anil majnuni hata yafiqa, kwa kitendo cha kuwa na wazimu itikafu ishabatilika. Na jambo la nne, alhaidh wa nifas, hedhi na nifasi inabatilisha itikafu. Na jambo la mwisho, aridda, kule kuritadi, basi kunamfanya mtu itikafu yake itenguke, hiyo haipo tena. Tukiingia mlango mwingine baada ya huo ambao ni khamisan, kitabul hajj. Sasa anaingia kwenye mazingira mengine katika ibadati, nayo ni kitabul hajj. Bado tunaishi katika fiqhi libadati. Ukisikia fiqhu libadati umegawa na zona, kuna fiqhu muamalati, Fiqhul ibadati ni namna ya wewe kumtendea Allah kile ambacho amekutaka wewe ukifanye. Fiqhul ibadati, vipi uhiji, vipi ufunge, vipi usali, vipi yani kadha. Lakini sasa unakuja kwenye fiki muamalati ambayo tutaingia muda si mrefu, inakuwa ni wewe na kiumbe wa Allah mnafanyiana muamala, kama ni kuuziana, kukopeshana na mfano kama huo. Hii inaitwa fiqhu almuamalati ambaye tutaingia muda si mrefu tutakapomaliza milango hii katika hizi nguzo tano za Uislamu. Wanasema wayashtamilu ala sab'ati abwabi, kitabu alhajj kimejumuisha milango saba. Kuna milango saba. Albabul awwal, mlango wa mwanzo kabisa, fi muqaddimati alhajj, anazungumzia utangulizi kuhusiana na ibada tukufu ya hija. Fi muqaddimati alhajj, kuhusiana na utangulizi unahusiana na ibada tukufu ya hija. Wa fi iddatu masail, na mlango huu una masaili mengi sana. Almasalatu ula, masala ya mwanzo tutakayozungumzia, fi taarifi alhajj, anazungumzia nini maana ya hija. Nini maana ya hija? Alhajju fi lugha, hija kilugha, alqasdu. Hija kilugha maana yake ni kukusudia. Hajju ni kukusudia. Hajjajta albaita, umekusudia nyumba. Hajjajta fulani, umekusudia fulani. Kwa hiyo ni kukusudia. Wa fi shar'i, na katika upande wa sheria, at-ta'abbudu lillahi, ni kumwabudia Allah tabaraka wa taala, biadai almanasiki, kwa kutekeleza ibada mbalimbali, fi makanin makhsus, katika sehemu maalum, fi wakati makhsus, tena katika wakati maalum, katika sehemu maalum na katika wakati maalum, ala ma jaa fi sunnati rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wasallama, na ibada hiyo ya hija uitekeleze kwa namna ile ile aliyetekeleza Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Nini maana ya hija kisheria? At-ta'abbudu lillah, ni kumwabudu Allah tabaraka wa taala, biadai almanasiki, kwa kutekeleza ibada mbalimbali. Zile ibada za hija zina istilahi ya manasik. Khudhu anni manasikakum, chukueni kutoka kwangu mimi namna ya kutekeleza ibada kwenye hija. Neno manasik. Kwa hiyo na huyo amekuja vile vile ataabudu lillah biadai almanasiki, kutekeleza ibada mbalimbali huko katika ibada ya hija, fi makani maksus, katika sehemu maalum, sio kila sehemu. Wale waliovumbua hija Karbala wakasema nafanya hija kule, hii sio hija. Hija lazima iwe katika sehemu maalum iliyokusudiwa, tena fi wakati maksus, katika wakati maalum, kuanzia mwezi 8 mpaka mwezi 10. Haya ni maeneo ambayo unatekeleza ibada tukufu ya hija. Anayefanya ibada ya hija sawa sawa, huyu anafanya ibada hii kwa aina ya tamattu'i, au anafanya kwa maana ya ifradi, au anafanya kwa maana ya qarin, basi lazima kuanzia mwezi 8 hapo ndipo anapoanza rasmi. Hapo rasmi ndo anaanza kutekeleza ibada ya hija. Kwa hivyo ili iwe hija, umwabudu Allah, kutekeleza yale yote yanayopaswa katika ibada ya hija, tena katika sehemu maalum, wakati maalum, ala kaifiyati ma jaa an rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kwa namna ile ile ambayo imeripotiwa kutoka kwa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Usifanye kwa utashi wa akili yako, usifanye kwa mapenzi yako, usifanye kwa sababu ya urithi wako, fanya kwa namna ile. Ndio maana akasema khudhu anni manasikakum, chukueni kwangu mimi namna ya kutekeleza ibada yenu ya hija. Kwangu mimi chukueni, hakuna pala pengine. Kwa hiyo ndio maana ya hija, kukusudia, lakini kisheria ni kumwabudu Allah kwa kutekeleza ibada mbalimbali katika sehemu maalum na wakati maalum, kwa namna ile ile ambayo imekuja katika sunna ya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Almas'alatu thaniya, masala pili, hukumu alhaji wa fadlihi.
Hukumu ya hija na fadhila za hija. Hukumu alhaji, hukumu ya hija, wa fadluhu, na fadhila zake. Hukumu alhaji wa fadluhu, hukumu ya hija na fadhila za hija. Hukumu alhaji, hukumu yake. Alhajju ahadu arkani alislami, hija ni moja katika nguzo za Uislamu. Wa furudhuhu alidhami, na ni katika faradhi kubwa sana za Uislamu. Liqaulihi ta'ala, tamko lake mtukufu aliposema, walillahi ala nnasi hijjul baiti man istataa ilayhi sabila. Na walillahi ala nnas, na ni wajibu kwa watu, ni lazima kwa watu. Walillahi ala nnas, ni wajibu kwa watu kwa ajili ya Allah. Hijjul baiti, kuikusudia nyumba, kwenda mahali sehemu maalum kwa nyumba. Man istataa ilayhi sabila, mwenye uwezo kwake yeye njia iko wazi. Atakayekuwa na istitaa ilayhi sabila, hajazuiliwa, njia iko wazi, aende afanye ibada yetu tukufu ya hija. Waman kafara, atakayekufuru, fa inna Allaha ghaniyun anil alamina, atakayepinga hii ibada ya hija asitekeleze na huko uwezo nao, basi Allah ni mkwasi, hahitaji chochote kwa walimwengu wa wanadamu. Yeyote ambaye ana uwezo kwenda kufanya ibada tukufu ya hija alafu asiende, basi ana hiari kufa baina ya itikadi kubwa mbili, ima afe Myahudi au afe Mnaswara. Ana uwezo lakini akaacha kwenda kufanya ibada tukufu ya hija akafa. Maana kuna watu shekhe, subhanallah, hatari kweli kweli, uwezo wanao na bado vijana wadogo, yani mabilionia manake, lakini mbona huendi ibada ya hija? Dah, tazameni sababu naitwa hiyo. Anasema dah, shekhe, biashara zangu hizi wa kumwachia simuoni wako kumwachia, nikirudi itakuja kuwa hasara kubwa kweli kweli. Yani huyu anatumia hivi ni hoja au ni wenda wazimu? Wewe huwezi kuugua wewe. Ukiumwa anakamata nani pale? Yani wewe umejipa kwamba wewe utakuwa mzima siku zote. Kwani ukiwepo hutaweza kuibiwa? Kama ni kuibiwa. Sasa huu ni uzito ambao unashinikizwa na Ibilisi, na mtu anataka afe kinyume na Uislamu. Uwezo anao, hali inamruhusu, lakini haendi hija. Mashekhe, tunasema haya kwa ushahidi, tuna watu tunawajua vizuri, tushawaambia sana, tushawahamasisha sana, lakini bado wagumu. Na wallahi huyu akija kwenda huyu akaona ile faida yake na uwezo alikuwa nao, atakuwa hakosi huyu. Lakini mpaka leo kuna watu wana uwezo mkubwa na hija hawajenda. Kweli si kweli? Wana uwezo nao, hali inawaruhusu kweli kweli, lakini hawaendi. Sababu ya msingi hana. Biashara zangu hizi bwana, natasimamia kidogo, zinahitaji umakini wa hali ya juu, niwepo mwenyewe. Sasa wewe mwanadamu, kuna uzima, kuna kufa, una hayo tumepiga mahesabu. Katekeleza ibada ya hija. Ibada ya hija ina faida kubwa sana. Miongoni mwa hayo ni wewe kukuongezea utajiri wako, lakini kubwa kuliko yote ridhaa ya wewe kuwa kwa Mola Allah kuridhia wewe, unarudi msafi, halafu Allah anakuchukua ukiwa msafi. Dunia utaiacha, akhera ni milele. Lakini watu wagumu sana. Kwa hiyo ni wajibu aya hiyo ya Qur'ani, atakayekanusha manake Allah ni mkwasi, hahitaji dhambi na hasara itakumba wewe. Ali Imran aya nambari 97. Wali hadithi Ibn Umar radhiallahu ta'ala anhuma marfua, hadithi ya Abdullah ibn Umar ambaye marfu, bunya alislam ala khams, Uislamu umejengewa juu ya nguzo tano. Wa dhakara minha alhajj, katika hizo nguzo tano hija imo kwa nguzo tano. Wakati ajma'at al-umma, na umma umekubaliana ala wujubi alhaji, ni lazima kufanya ibada ya hija ala almustati'i, aliyekuwa na uwezo, mara wahida fil umri, mara moja katika umri wake. Wamekubaliana wanazuoni wote kwamba hija ni jambo la wazimu la wajibu kwa mwenye uwezo, maratan wahida fil umri, mara moja katika umri wake. Fadluhu, fadhila zake. Warada fi fadli alhaji ahadithun kathira, Zimekuja katika kusimulia fadhila za hija hadithi nyingi sana. Minha, miongoni mwa hizo hadithu Abi Huraira radhiyallahu ta'ala anhu marfu'a, hadithi ya Abu Huraira ambayo ni marfu, anasema al-umra ila al-umra, umra mpaka umra nyingine, kafaratu lima bainahuma, basi yaliyo katikati baina ya umra na umra nyingine mtu anafutiwa. Amekwenda umra, pengine kuna watu wamekwenda umra juzi hawajarudi bado, wengine watakwenda baadaye, wengine watakwenda, yani kila mtu kwa mujibu wa nafasi yake. Wakienda umra basi mpaka umra nyingine, katikati hapa anafutiwa dhambi. Walhajju almabruru laysa lahu jazaa ila aljanna, na hija iliyokubaliwa haina malipo isipokuwa pepo. Alhajj walhajju almabruru, hija iliyokubaliwa laysa lahu aljazaa ila aljanna, haina malipo. Laysa lahu aljazaa'u ila aljanna, haina malipo isipokuwa ni pepo. Waqala sallallahu alayhi wa alihi wasallama, na akasema mjumbe wa Allah rehma na amani zimshukie juu yake, man hajja lillahi, atakayehiji kwa ajili ya Allah subhanahu. Man hajja lillahi, atakayehiji kwa sababu ya Allah tabaraka wa taala. Kuna wanaohiji kwa sababu ni viongozi lazima waende. Kuna wanaohiji wanakwenda Maka ili ende akaitazame Maka haijui. Kuna wanaohiji kwa ajili ya kwenda kutafuta biashara Maka, aenda kutafuta biashara afanye, anahiji na dhamira yake ni hiyo. Sasa hadithi man hajja lillahi, atakayefanya ibada hija kwa ajili ya Allah, ndio kilichomtoa, hakuna kingine chote. Falam yarfuth, mtu huyu asitukane, asifanye machafu. Neno hii rafath, kutoa maneno machafu ukiwa katika ibada tukufu ya hija, kufanya jambo lisilofaa katika masuala ya fahish ukiwa katika ibada tukufu ya hija. Walam yafsuk, na wala hakufanya wasi, hakutoka kwenye ile miko ya hija. Rajaa, atarejea mtu huyo kayaumin waladatu ummuhu, atarejea kama ile siku aliyezaliwa kutoka kwa mama yake mzazi. Hadithi mutafaqun alayhi. Man hajja lillahi, atakayehiji kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala, falam yarfuth, hakutukana, hakufanya uchafu akiwa ndani ibada ya hija. Ndio maana unatakiwa uwe na subira sana, usije ukakerwa na wewe ukatukana, hasa kwenye tawafu. Mtu amekukanyaga kwa bahati mbaya, kama ilivyo leo sisi huku, ikitokezea mtu bahati mbaya tu amekufanyia jambo si zuri likakera, unafanyaje? Unarusha tusi, au sio? Unarembea tu, amekera mtu, lakini sivyo hivyo. Unaanza kujidhibiti kule, hata ukirejea basi uendelee kudhibiti. Hata kama mtu amekukanyaga binadamu, pengine bahati mbaya, amefanya kusudi bahati mbaya, Sheikh, istahamili, usikasirike ukatoa matusi, utakuwa umeharibu baada yako ya hija. Au walam yafsuk, hakutoka katika miko ya hija, pengine hujatukana lakini ukamtia gumi hilo au ukamsukuma na yeye sema ukanyaga, na wewe ukasema hapana, na mimi nakukanyaga. Shekhe, yanatokezea hivyo haya, yanatokezea bwana. Kuna watu wanaudhiwa, wanakerwa, na yeye bwana anasogea, anakwenda pale na kusukuma kusugudi, kwa sababu nguvu nazo na kusukuma. Sasa akisukuma anakuwa watoto wangapi kule? Mia kidogo wote wanayumba kule. Sasa kila mmoja kule anasikitika, jua wewe hija ipo kweli hapo? Kila mmoja anasikitika, ni kwaje kumbe mtu mmoja kasababisha yote hayo. Ndio maana anasema wanazuoni hata ile Hajar al-Aswad ni sunna kuligusa, kalibusu, lakini sunna yako usiondoshe fardhi. Usitekeleze sunna ukaondosha faradhi. Tekeleza faradhi. Kwa hiyo ikiwa kulisogea lile kuligusa utavunja faradhi yako, basi usiende, ashiria tu. Ndio maana Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam akafanya yote mawili, kaligusa, kalibusu na akaashiria kwa mbali. Kwa nini Mtume na mjumbe wa Allah akasema hapana, umati wangu waelewe kwamba hii pia inajuzu, haina tatizo. Ingekuwa Mtume akufanya hivyo ingekuwaje? Enda almuzahama, nani aende na asiende, kwa balaa kubwa. Lakini nafasi hiyo imetoka, kwa hiyo tunatakiwa tufanye hivyo. Sasa ukiweza kutimiza vigezo na masharti katika ibada tukufu yote ile, hasa hii ya hija tunayozungumza sasa hivi, Rajaa, atarejea huyo haji, kayaumin, kama ile siku ambayo waladatu ummuhu, kamzaa mama yake. Ila ghairi dhalika min alhadithi, na ziko nyingine nyingi hadithi zinazungumzia fadhila za hija nyingi sana, lakini ameweka hapa kwa haja tu ujue madhumuni bado sio haya, madhumuni ni kwenda sasa kujua hija yenyewe inakuwaje.